Big vibe sana kwa upande wa Harmonize, yani kwa sababu ambaye ana mpenzi wake mpya na ni Phiona mtoto Mnyarwanda, lakini unaambiwa Bongo siku zote haijawahi kuisha matukio sana, na yote ni kuhusu upande mzima wa Kajala Frida ambaye ni ex wa Harmonize, na unaambiwa kwa upande mwingine mashabiki wengi sana wa Harmonize wameweza kumwattack Kajala kutokana na ile reaction ambayo ameweza kuifanya. Ni kweli ameweza kucheza ngoma ya Harmonize na kuweza kujirekodi ni kama njia ya kuweza kumsupport, lakini kwa nini baada ya Harmonize kuwa na mpenzi wake mpya tunazidi kuona Kajala akiwa anajitengenezea zile dalili za kutaka kama kumuelewa Harmonize, kwa kuwa ifahamike na iweze kujulikana. Kuna kipindi ambacho Harmonize alikuwa yuko single na aliamua kumove on ili mradi kuweza kutengeneza maisha yake, lakini kwa nini sasa Kajala kipindi kile akuweza kutumia kama ni moja pia ya sehemu au nafasi kuweza kumsupport Harmonize? Lakini baada tu ya kumuona Harmonize na mpenzi wake mpya Phiona, tumeweza kuona dalili fulani vya kutaka kurudiana na Harmonize, japokuwa Harmonize katika maisha yake aliamua kumove on mpaka kuweza kufuta tattoo rasmi kabisa ya Kajala ambayo ilikuwa ni moja ya kiashirio kwamba huenda akawa anamkumbuka katika past ya maisha yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine Harmonize ameamua kumove on na kuangalia maisha yake mapya pamoja na mpenzi wake mpya sasa hivi ambaye ni Phiona mtoto Mnyarwanda. Lakini kwa Kajala tabia ambayo ameweza kuionyesha na anawaambia ni moja pia ya ushilaadu, haswa kwa wale ambao wanazidi kufuatilia lifestyle kama kina Juma Lokole pamoja na kina Mwijaku, na ameweza kuliongelea hilo swala exclusive kabisa kwamba Kajala anatafuta njia tu la kutaka kumharibia mpenzi wake mpya Phiona kwa Harmonize. Kwa ni moja ya issue ambayo sidhani kama huenda ikawa inazidi ku make sense sana, yani kisaikolojia na kiakili, kwa kitu ambacho anazidi kukifanya Kajala sio cha kweli na wala sio kwamba ni kizuri, kwa kuwa kama ni kuachana washaachana. Kwa hiyo kutafuta zile dalili za kutaka kuona kwamba huenda akawa wanataka kurudiana, sidhani kama ni issue nzuri kwa upande wa mpenzi wake mpya wa Harmonize ambaye ni Phiona, kwa kuwa tunazidi kuona kama itatokea dalili ya Kajala ambayo anazidi kuionyesha kwa Harmonize, ni lazima mpenzi wake mpya wa Harmonize ataweza kumind na itakuwa ni moja ya issue ambayo huenda ikamtengenezea pia balaa kwa upande wa penzi lake jipya la Harmonize, kwa kuwa inafahamika siku zote kila mtu na akiwa na mpenzi wake ni lazima wivu utakuwepo. Kwa hiyo kwa Phiona kuwa na wivu wa Harmonize ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo kwa issue ambayo huenda Kajala atakuwa anajaribu kujisogeza kwa Harmonize, ni lazima kutakuwa kuna ule wivu fulani hivi wa kimapenzi. Kwa hiyo ni moja ya issue ambayo huenda sidhani kama inaweza kumletea pia strategy nzuri au legacy nzuri katika mahusiano yake mapya, yani Harmonize pia na binti Phiona ambaye kwa sasa hivi ni moja ya trending story kwa upande wa penzi jipya la Harmonize. Na kama unazidi kuona Harmonize siku zote huwa anajiachia sana katika penzi jipya, na mpaka unazidi kuambiwa mpaka this time around ameweza pia kuchora tattoo ya Phiona. Kwa hiyo huenda pia kwa hili Harmonize naye nikajaribu pia kumkosoa kwa kuwa yani Harmonize siku zote kila mwanamke anayekuaga naye basi nafsi yake na moyo wake huwa anauachia 100%, na unaambiwa kwa Waswahili mzidi kwenda mbali sana kwamba Harmonize siku zote ni zuzu wa mapenzi, japokuwa mapenzi siku zote hayaingiliwi, lakini kwa jambo hili imekuwa ni moja ya issue ambayo Harmonize inabidi ajifunze sana. Yani pindi anapoingia katika mahusiano basi siku zote huwa anajiachia mazima sana, yani anaingia katika mahusiano mazima kabisa. So ni issue ambayo kwa sasa hivi unaambiwa naye Phiona ameweza kuchora tattoo kwenye moja ya mwili wa Harmonize. Lakini pia ningependa nikuachie wewe msikilizaji, pia mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Hatuboi Media, ningependa kuuliza swali kati ya mtoto Kajala pamoja na mtoto Phiona, yani Kajala pamoja na Phiona binti Mnyarwanda, je, nani yuko vizuri na nani ambaye nafikiri huenda akawa ana mvuto mkubwa sana? Na katika hilo pia ningependa uweze kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni pia kumuhusu Harmonize katika maisha yake ya kuamua kupenda sana kuwachora tattoo wapenzi wake wapya. So una ushauri gani?